Yes bana, kufuatia tukio la kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa neno kuhusiana na kifo chake. So bana, Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa familia ya waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa aliyefariki leo pamoja na Watanzania wote. Katika salamu hizo, Rais Samia ameitaka familia kumtegemea Mungu katika kipindi chote. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa. Mheshimiwa Lowassa ameitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, akianzia ushiriki wake katika jeshi la wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi, mbunge, waziri katika wadhifa mbalimbali na waziri mkuu. Tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi yetu. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto wa mheshimiwa mtoto wa mheshimiwa wa mbunge wa Monduli Frederick Lowassa na wadogo zake, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mzito. Katika mawasiliano yangu na familia nimewaeleza kuwa kama taifa tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu, na kamwe wasiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutafakari neno lake, hasa kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 21. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amina. So bana, hiki ndicho alichokizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. So bana, hili ni tukio zito, ni tukio kubwa ambalo tayari kama unavyoona tayari limeshaanza kwenda viral duniani kote, na watu wengi wakiwa wameshtushwa na kifo chake, huku baadhi ya watu wakiuliza ni nini hasa chanzo cha kifo chake. Hivyo bana, tukipata taarifa kamili kuhusiana na nini hasa ni chanzo ama ndio chanzo cha kifo cha mheshimiwa huyo Edward Lowassa, basi tutakuletea. So lakini sasa hivi kama hauja subscribe, subscribe ili uweze kupata notification pindipo pale tunapokuwa tunaachia habari, uwe wa kwanza kuzitazama. Bye bye.